Mbunge wa eneo bunge la Jomvu, Badi Twalib Badi, amekuwa mstari wa mbele kuimarisha sekta ya elimu katika eneo bunge lake. Leo kwa awamu ya pili, wazazi na viongozi mbalimbali wa serikali ya kitaifa wamekusanyika katika ofisi ya mbunge huyo ili kuwakabidhi wazazi hundi za basari. Akizungumza na wanahabari wakati wa hafla hiyo, mbunge wa eneo bunge la Jomvu Mheshimiwa Badi Twalib Badi amewasihi wazazi kutilia mkazo na kufanya bidii ili kuwapa watoto wao elimu. Pia amewashukuru walimu, wanafunzi na wazazi kwa bidii yao katika sekta hii ya elimu.
Mimi nasema nasihi wazazi wote wafanye bidii katika mambo ya kutia bidii mambo ya elimu, kuwasomesha watoto wake, kwa sababu huu ndio urithi peke yake ambao tunaweza kuwapatia watoto wetu. Toa shukurani kwa wazazi wetu wote, natoa shukurani kwa wanafunzi wetu wote, natoa shukurani kwa walimu wangu wote katika sehemu hii ya Jomvu kwa bidii ile ambayo wamefanya, kwa sababu sitawatoa shukurani. Last week nilikaa na walimu wakuu wangu wote na waliponionyesha progress yao ilionyesha kuwa kutokamana na mwaka wa nyuma compare na mwaka 2024 kuna improvement kubwa ya kutosha. Kwa hivyo ni muhimu tuwatie motisha na tufanye bidii.
Akiongezea, amekashifu vikali wanafunzi ambao hawahudhurii masomo yao kila siku bali wanakuja siku ya mtihani wa kitaifa. Amesema hawatawakubali katika shule zao bali watawatengezea sehemu yao ya kibinafsi ili wasiregeshe shule hizo nyuma.
Watoto wengi sana wanakuja wanaregister kwa KCSE, alafu baadaye wanakimbia wanasubiri mpaka siku ya mtihani ndio wanarudi. Watoto wengine absenteeism ndio ambao nilisikia last week juu ya haya maneno. Leo mimi nataka kusema hivi, Kajembe ambayo wamepata watoto wawili B minus, wengine a lot of C plus ambayo tumepata hapo, C minus nyingine a lot of nyingine tumepata hapo, lakini ukiangalia namba ya watoto ambao wanakalia mtihani ni kubwa. Kwa hivyo ile namba ya ma E ambayo ni kubwa inaregesha mean grade ya skuli nini chini. Kwa hivyo ikiregesha mean grade ya skuli chini, shule yetu haitaweza kutajika. Na mimi nitaka kutajika Fulangenge, nionekane shule yangu pia mimi imefanya vizuri. Kwa hivyo issue ya private centers, wale ambao hawataki kusoma hatuwakatazi kutofanya mtihani ili wasiseme tumewanyima vibali kwa maisha yao, lakini tutawaundia private center zao. Wewe kuja ili uregister, ushike njia uende zako mwaka mzima, siku ya mtihani ukija hutachanganywa na wale wengine ili uturegeshe mean grade yetu chini. Tutakuundia private center yenu.
Kwa upande wake Mohamed Bachu ameomba wazazi kuwa makini katika malezi ya watoto wao na kufuatilia mienendo na masomo ya watoto hao.
Kitu muhimu ambacho kama mzazi mimi binafsi ningependa wazazi wenzangu wajaribu kuchunga hali ya maisha ya wale watoto wetu ambao tunawalea, tuweze kuchukua data kamili. Mtoto pengine akitoka nyumbani asubuhi na anarudi kwa time ambao si mzuri, hiyo itakuwa sio sawa. Tufanye bidii wazazi, tufanye contributions hasa watoto wetu wawe watakuwa ni wenye kupata elimu ya dini na elimu ya dunia.
Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Fatma Yusuf.